Atakuwa ananitafutia nini? Jamani. Tangu asubuhi ananipigia ni missed call ya 12 na amekataa kunikopesha hapa, sana nifanyeje? Da!
Nimechelewa ni kikao ya leo.
Ai, samani bro, brother yangu samani bro wangu samani. Niko chini ya miguu yako bro. Naomba tu dakika hii au mbili tu niongee na babangu. Amenitafuta hii missed call ya 13 anapiga sasa hivi, angalia hapa.
Tunaendaga na time. Dakika ngapi umesema?
Umeniambia dakika mbili tu bro wangu.
Dakika ni kitu ambacho sikosagi kwenye simu yangu.
Mbili tu.
Ngoja nikutolee loko.
Sawa bro.
Namba, andika namba.
Anisaidie tu.
0.
0678823421.
Imezidi. 0.
Toa hiyo moja ya mwishoni nimekosea. Sawa bro.
Chapo basi nachelewa.
Halo mama. Ndio, shikamoo mama. Eh. Ndio. Eh, mamangu. Sasa mama, nilikuwa nimeona umemtafuta muda. Ndio mama. Tangu jana niliona unanitafuta. Jewe. Eh, ndio. Sisi wazima. Mama mdogo Jeni ya jambo. Shangazi Lucy. Ah. Mbuzi wote wapo eh? Alafu kuna kile kimbuzi nilikiacha kidogo kidogo, kile kidogo kidogo hivi kimekuwa. Kuna kifaranga kimoja kilikuwa kimevunjika mguu, kile kilikuwa kimevunjika kidole kidogo kile kimekuwa kweli kile. Eh. Asi, kweli vile asi. Nyie ni mafundi. Bibi yupo.
Dakika 2 zishaisha.
Bibi yupo lakini. Samahani kidogo, samahani ngoja. Bibi yupo. Nilikuwa natamani niongee na bibi angalau dakika mbili kidogo na maswali. Unajua kuna kitu nilikuwa nataka nimuulize bibi. Eh, si unajua kazi yangu ya ukulima hii. Huku unaona huku Arusha mambo yanaanza kuwa mabaya.
Kikao nachelewa bwana.
Eh, hapo Tandai huko chini hapo wilayani hapo Sumbawanga ndio. Bibi naomba niongee basi na bibi. Sawa. Eh, kamwene bibi. Ale. Bibi ndio, tulia basi brother, tulia basi.
Chelewa.
Bibi ndio bibi. Kuna sasa bibi, sikia huyu jamani anaharakisha na dakika zake. Bibi, kuna nani? Kuna wale unamkumbuka mzee Makwati? Mzee Makwati yule hapo juu aliyekuwa na misukule wengi, misukule wengi. Ndio. Nilikuwa naomba nisaidie. Anakodisha tena ile misukule. Eh, nataka nianze kule kulima kwa sasa, tutafanyaje kazi bila misukule bibi? Eh, misukule ni kitu cha muhimu sana. Sana. Eh, misukule. Kama misukule hao wageni wageni kabisa ambao wenye nguvu.
Mama.
Eh.
Msukule.
Bibi hapo si nilikuona bibi ulienda kwa nilisikia ulienda Bukoba. Bukoba jana nilisikia jana usiku umeenda Bukoba ukanipita hapa, ulimsalimia tu kakaangu nani ukamwacha, ukaniacha na mimi.
Ah ah.
Eh, bibi, wewe kijana. Kijana njoo chukua. Simu yako kijana, nimemaliza.
Utanichukua hata mimi msukule.
Greetings in the name of the Most High. This is D-Boss. I'm here with Kevo and PR7, the man in the hood. Yeah, straight up from Zimbabwe. Greetings there. We are here at Arusha with two of upcoming superstars. We just finished the set. We were shooting today, two sets, and we finished them. It was awesome. So I'm here with Kevo. Waambie bana.
Yeah, people that don't forget subscribe. Ah, na mimi naongea Kiingereza kati sijui. Hapo jamani fans, msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Yeah, search hapo K2 Fan Group. Usubscribe alafu pia utap hiyo notification. Hicho kikengele hicho kimekaaga hivi. Ukitap. Yeah.
Yo, PR7.
Kalala oya. Umeelewa nini chali yangu? Mwambie hapo basi. Tell them to subscribe on our page.
Kata uone, subscribe. Bishana na mimi nitakuonyesha.
Chizi kweli.
Oh!
So thank you for watching. Please subscribe. Stay safe. Stay away from corona.